I hope ya kwamba uko poa, right, na bado unazidi kujienjoy na usikivu mkubwa kabisa wa hapa ndani Danny Dee TV, tukizidi kukupa yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Natumaini ya kwamba tayari we ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu sana. Kama haijakuwa hivyo, wala usiwaze, kwa sababu kazi kama tunaimaliza hapa ndani, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele kengele, unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Bwana, kuanzia siku ya jana leo, habari ambayo iko hot sana ni ile habari ya LULU kuweza kuachiwa free na kuweza kufanya maisha yake mengine huku raiani. Tunaona kwamba kuna watu wengi sana ambao waliweza kujitokeza kumkaribisha aweze kuja kuendelea kulijenga taifa na tasnia vile vile kuweza kuisongesha. Lakini vile vile mama yake Kanumba kama aliweza kujitokeza hivi na kuweza kuongea maneno fulani hivi ambayo kiukweli kama yalikuwa ni mazito sana. Mama yake Steven Kanumba ambaye anaitwa Flora Mtogoa amesema ya kwamba ameumia sana tangu alipopata taarifa hizo, hajaweza kulala kabisa. Mama yake Steven Kanumba akizungumza na MCL Digital leo amesema ya kwamba tangu alipopata taarifa na tetesi za msanii huyo kutoka jela amekosa kabisa usingizi, vile vile pia amekuwa akisumbuliwa na pressure baada ya kupata hizo news. Lakini pia vile vile mama yake Kanumba aliongeza kusema ya kwamba kutokana na swala hilo ambalo kiukweli limemuumiza sana, Jumatatu inambidi kwenda kwenye maombi kwa ajili ya afya yake. Amesema licha ya yeye kuwa hakumhukumu, lakini alipaswa hata angekaa mwaka mmoja hivi ili roho yake iweze kuridhika. Hata hivyo amewashukuru wote waliohusika kumtoa na kuongeza ya kwamba yote yametoka kwa sababu yeye hana pesa, anajua kwamba watu wataanza matusi mtandaoni, lakini yeyote kwa yote anamwachia Mungu. Lakini unaambiwa kwamba jeshi la magereza kupitia afisa habari wake Lucas Mbonje amesema kwamba LULU amebadilishiwa adhabu yake aliyokuwa anaitumikia kule ndani, na vile vile ameweza kutumikia kifungo cha nje kwa mujibu wa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam Tanzania. Ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen na kutrend pia right now. Kama nisiona mengi sana hivi, najua kwamba we ni mmoja kati ya watu ambao kiukweli inabidi uenjoy vile vingi sana vizuri ambavyo tunazidi kuvitoa hapa ndani, na vile vile tayari nimeshakufanya ni mmoja kati ya mwanafamilia wangu wa karibu sana. Kama ipo hivyo, wacha nikukumbushe tena, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele kengele, unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Mimi kama nisiwe na mengi sana hivi, comment yako pia ni kitu kikubwa sana na cha msingi vile vile. Naitwa African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious kama inakuwa good sana hivi.